Wa Yanga na ni mdau mzuri kabisa wa Yanga. Kitu gani ambacho Bigi leo kimekufanya ujisikie raha mpaka kupitiliza kwenye mchezo huu wa Yanga dhidi ya Medeama?
Kichonifanya nijisikie vizuri ni kupata pointi tatu. Pointi tatu kwa tunazitamani sana. Leo tumezipata alhamdulillah, tumefikisha pointi 5. Ile ndio mimi nimefanya nimejisikia vizuri sana.
Na inakuwa ni rekodi kwa mara ya kwanza Yanga kupata ushindi kwenye michuano ya klabu bingwa, haijawahi tangu dunia kuumbwa.
Haijatoka dunia kufanya.
Yanga haijawahi kupata ushindi wa alama tatu kwenye group stage kwa sababu mara ya kwanza mwaka 98 na iliambulia alama mbili kwa sare mbili ya Raja Casablanca dhidi ya Mining Rangers ya Afrika ya Kusini. So leo ndo kwa mara ya kwanza Yanga imepata alama tatu kwenye group stage za klabu bingwa Afrika.
Ndio maana tumevunja rekodi, tumevunja rekodi, tumetoka pale tumesogea wapi? Tumesogea nafasi ya pili. Mara ya mwisho tulimaliza tukiwa nini? Tukiwa mkiani. Lakini sasa tumefanya tumesogea. So tunashukuru Mungu alhamdulillah, na upongeze uongozi umefanya kazi kubwa sana. Usajili wa wachezaji, yani unaingia uwanjani unatamani. Leo unakuja uwanjani unafanyaje? Yaani unajua, yani kipindi cha nyuma unacheka klabu bingwa unashikilia nini? Lakini sasa hivi unafanyaje? Yaani unasikitika kwa nini sio, nini siingie, umeelewa vizuri? Wachezaji wanacheza vizuri, wanajituma, tunashukuru Mungu, tuendelee kushikamana. Kazi iliyopo mbele ni Belouizdad. Mechi inayofuata. Maana mechi ya mwisho tunamaliza Cairo. Lakini
Mnaenda kwanza Cairo Misri, alafu ndo mnarejea mnamaliza nyumbani. Hiyo ndo advantage ambayo Yanga wana.
Advantage tunakuwa tunamaliza mechi wapi?
Benjamin Stadium.
Alhamdulillah, tuombe Mungu, twende kule tukatafuta taini.
Wachezaji watatu ambao unaamini hawa ni key players ambao wameperform leo na unaweza ukawaweka kwenye duru moja wagombanie man of the match. Wachezaji watatu.
Mimi leo kwanza nikisema katika wachezaji watatu leo, wa kwanza kabisa ni Diarra. Kafanya kazi kubwa sana. Mtu wa pili Pacome kafanya kazi kubwa sana. Umeelewa vizuri? Alafu na yao watu wamzungumzi. Yao leo kapambana sana. Umeelewa vizuri? Amemsababisha yule mechi ya Ghana, ule ingawa ukatusumbua sana. Lakini mechi ikachukua paka kadi nyekundu, si umeona? Kazi imefanyika kubwa. Lakini ukiniambia man of the match kwa mimi, man of the match ni Djigui Diarra. Ile penalty muda iliyopatikana, mimi mwenyewe nimeinama hata sijui amedaka mpaka sasa hivi sijui. Paka nikaangalia nini? Kwa sababu niliinamisha kichwa chini yani. Sikutaka hata kushuhudia yani. Lakini nikasikia tu nikajua nini? Nikajua fresh kuje ukuta ngome iko wapi, ngome iko kule. Nampa man of the match ni yeye. Kama jamaa ungepata ile goli, hali ingekuwa nini? Umeelewa, wachezaji wetu wangeweza kupanic. Pange sasa tulikuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo yani shukrani kubwa mimi naomba nazipewa kwa Diarra. Akafanya kazi kubwa mno.
Kuna wachezaji wawili ambao huwa hawaimbwi Yanga. Wa kwanza ni Khalid Aucho. Huwa anauweka uwanja mkononi, anaifanya Yanga inacheza anavyotaka yeye, ana command, ana demand na kuituma pia. Ukiachana na huyo, kuna performance ya mchezaji ambaye badala ya kupatikana majeruhi ya Lomalisa ameweza kuchukua nafasi, Nickson Kibabage. Kila saa alikuwa anaonekana uwani, baadaye barazani, uchochoroni, barazani, uwani, ambaye goli lake la kwanza ambayo alifunga kule na Medeama lilikataliwa. Kama unakumbuka, Yanga alikuwa apate alama tatu. Nizungumzie kuhusu wachezaji hao wawili, Khalid Aucho na Nickson Kibabage Clement.
Unaposema engine ya Yanga ni Khalid Aucho. Anapokosekana mwenyewe unaona. Yaani hilo halipingiki. Khalid Aucho ndio engine ya nini? Ndio engine ya nili ya Yanga. Kibabage ameni surprise. Yaani leo yani hata Lomalisa hatujafanya hajakumbuka. Kuna mtu amemkumbuka hapa.
Kazini kwa Lomalisa kuna kazi.
Kuna kazi. Dogo kafanya kazi. Dogo amefanyaje? Amefanya kazi kubwa mechi zote hizi mbili za klabu bingwa ambazo amecheza hizi mechi zote. Kuanzia mechi ya Medeama kule Kumasi na hii mechi ya nini ya Azam Tuza Complex na hii. Dogo performance yake inafanyaje? Imeenda juu, imekuwa. Leo ndio nimemuona, nimesema Kibabage ni mtu. Yaani leo kacheza mechi pasipokuwa na pressure yote. Kwa hiyo Lomalisa afanye nini? Na ndio Ulaya kuna wachezaji wazuri wakubwa. Umeona unakuwa una wasiwasi. Sio kama wenzetu akitoka mtu anafanyaje? Wanaanza kushika kichwa. Tuko vizuri, endeni tuendee kuomba Mungu atushikamane wananchi, tuje uwanjani, tuende tuende zetu wapi? Misri. Umeelewa vizuri? Twende wapi? Twende Misri, kwa sababu Misri wenyewe hawajacheza mechi yao, walikuwa wanacheza jana, si ndio? Wapo katika klabu nini? Wapo katika bingwa ya dunia.
World Club Champions.
Champion. Tuombe Mungu, tuondoke kwa pamoja, tuendeni na Cairo tukatafute ushindi, au tukipata sare sio mbaya. Mechi ya mwisho tunamaliza wapi? Alhamdulillah, Mungu tunakwenda.
Asante sana Big.